Alipojitoa mara moja na ya kutosha. Inawezekana kila mmoja wetu kwenda mbele zake na kuweza kujimwaga mbele zake Bwana wa mabwana na kumwambia Bwana, niko hapa siku hii ya leo na kuhitaji, nahitaji uguzo wako Bwana, ninakuinua wakati huu.
Mm. Yes.
Tumelisikia neno lako Bwana ya kwamba ni kwa neema tu.
Mm.
Bwana wa ajabu, jina lako litukuzwe.
Yeah.
Na wewe unahudumu katika madhabahu ambaye imejengwa na Mungu mwenyewe.
Yeah.
Oh Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunasema ni asante vile ulitoa damu yako wewe mwenyewe ukajitoa ukamwaga damu ili tukaweze okolewa, tukaweze kuhesabiwa haki, tukaweze Bwana kuwa mmoja wa wale watarithi ufalme wa mbinguni.
Yeah.
Bwana ni asante, ni asante, ni asante.
Yeah.
Upewe sifa na uinuliwe na ubarikiwe. Yawezekana uko hapa, neno la Bwana inasema ya kwamba tusichukulie neema ya Bwana in vain, yani bure tu hivi, kwa sababu Bwana anataka tuiheshimu hiyo neema. Hatuwezi Paulo anauliza, je, tuendelee kufanya dhambi ili neema iendelee kuongezeka? Anasema hasha. Bwana tusaidie jioni ya leo, asubuhi ya leo, ili tukaweze neema hii kuweka maanani, ili gharimu maisha ya mwana wa Mungu. Ikiwa tumeokolewa vile alijitoa mara moja na ya kutosha, nasi tujitoe mara moja na ya kutosha, na tutembee na utakatifu katika jina la Yesu.
Yes. Yeah.
Bwana wetu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Uko hapa alasiri ya leo unasema ni kweli mimi sijaokoka, sijajuana na Yesu, na leo nataka kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wangu. Labda umerudi nyuma, umeanguka katika dhambi. Bwana anataka kukurudisha katika njia zake jioni ya leo ama alasiri ya leo, na uko katika nyumba ya Bwana, ningetaka uinue mkono wako tuombe pamoja na wewe. Kuna mtu kama huyo ambaye anasema mimi sijajuana na Yesu, nataka kutoa maisha yangu leo kwake Yesu. Anybody like that in the house of God ambaye hajajuana na Yesu na angetaka kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yake? Anybody like that? Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ikiwa hakuna, Bwana wabariki sana na Bwana awatendee. Asante ndugu Waweru kwa kutukumbusha neema ambayo tunatembelea ndani yake si ya kuchezewa. Kuna mtu aligharamika. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the living God. Nataka kuomba kwa ajili ya mtu yoyote, labda wewe ni mgonjwa kwa mwili wako, labda una shida jambo fulani ambayo ungetaka Bwana aingilie kati ya alasiri ya leo. Ningetaka uinue mkono wako hapo ulipo, tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Anybody like that? Inua tu mkono juu, inua tu ikiwa na unua ili niombe na wewe. Asante kwa huo mkono, mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wapendwa hawa wameinua mikono yao kwa ajili ya shida moja ama nyingine katika maishani mwao. Unaielewa zaidi ya mtu yoyote yule, unaitambua vyema e Bwana.
Yes. Mm.
Na Bwana ulichukua magonjwa yetu, ukachukua huzuni zetu, ukachukua hata uchungu wetu msalabani. Leo katika jina la Yesu ninakuita Mfalme, ukaweze kukutana na kila mmoja wetu katika hali ile aliyoko naye, ukalete mabadiliko katika maishani mwake.
Yes. Yes.
Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Ni asante Bwana kwa uponyaji, kwa mapigo yako leo tumepona katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 In the name of Jesus.
Ni asante kwa kila mmoja wetu, naomba utubariki na utuinue katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Asante Mfalme, wakati wetu wa kuondoka katika nyumbani mwako umetimia Bwana, na naomba Bwana ukaweze kutubariki na kutuinua. Naomba Bwana utupatie hewa safi Katika atmosphere, ili Bwana tunapoenda nyumbani tufike salama usalimini. Wiki hii Bwana tunapoingia katika conference, naomba katika jina la Yesu ukatufungue katika shughuli zote ambaye zinatufunga tusiende kwenda kusikiliza wengine. Naomba Bwana watumishi wako wale wamefika kuja kutuhudumia, Bwana ukawapatie neno letu wiki hii, na tukutanapo hata Jumapili ijayo, Bwana tutaona mkono wako, tutalinua jina lako, tutakupa sifa na kukuinua Bwana. Ni asante mfalme wa amani, bariki kila mmoja wetu na utuinue na ututendee katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen.